Mpenzi mtazamaji wa Angel Updates, na kuletea updates moja kwa moja kutoka mkoani Songwe. Mbunge wa jimbo la Tunduma David Ernest Silinde kwa mara ya kwanza azungumza na wananchi baada ya vuguvugu lililotokea 29 Oktoba. Mbunge wa jimbo la Tunduma David Ernest Silinde athibitisha hali ya amani na utulivu katika jimbo la Tunduma baada ya adha zilizotokea siku ya tarehe 29 Oktoba katika jimbo hilo. Kwa habari zaidi na kupata updates zinazoendelea katika nchi nzima ya Tanzania na kimataifa, tunapatikana YouTube at Angel TV Online. Kumbuka usisahau kusubscribe, kucomment na kushare to our channel at Angel TV Online. Pia tunapatikana katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Xcrop na Trade at Angel TV Online. Remember that Angel TV, we are one, we Africa, we made it. We are the first and the best. Thank you for watching our channel.
Mheshimiwa Waziri Mkuu. Majengo oye! Tunduma oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, cha kwanza ni kushukuru wewe binafsi kwa kuja kutembelea mkoa wetu wa Songwe na halmashauri ya mji wa Tunduma. Kwa kweli sisi tumewiwa na kufurahishwa zaidi na jambo hilo. Tunakushukuru sana, na bahati nzuri sisi wananchi wa Tunduma tumekuwa na bahati hiyo ya kutembelewa na viongozi wakubwa. Tunakushukuru kwa kufanya hivyo. Lakini la pili ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye amekuteua wewe, na ninaamini wewe ni mchapakazi, kijana mwenye nguvu na mwenye maoni ambaye una nafasi nzuri sana ya kumsaidia Mheshimiwa Rais, na sisi kama wasaidizi wenu tukuthibitishie tu kwamba kazi hii tunaiweza, tutaifanya na tutahakikisha kwamba yale yote yaliyoahidiwa wakati wa kampeni yanatekelezeka kwa vitendo. Natambua Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkutano huu sio wangu na watu hao wanataka kukusikiliza. Tuna mambo kama matatu. Jambo la kwanza ni kuhusu mradi mkubwa wa maji ambao wewe mwenyewe ulikuja ukasaini hapa Tunduma, na wewe uliahidi kuwa balozi mkubwa kwa ajili ya mradi huo. Ninaamini utaendelea kuusimamia ili ndani ya miaka hii mitano huo umekamilika na hao wananchi waondokane na kero hiyo. Jambo la pili ni kuhusu barabara ambayo imekuwa ni changamoto kubwa ya njia nne kupunguza foleni. Nafahamu Mheshimiwa Rais alishatolea maelekezo, waziri wa ujenzi alikuja hapa akatoa maelekezo. Sasa na sisi tutaendelea kusisitiza ili mimi na wewe kuhakikisha mradi ule unakamilika ili tupunguze adha ya foleni katika mji wa Tunduma. Na la tatu, ni kweli tulipata changamoto wakati wa tarehe 29 siku ya kupiga kura, lakini nikuthibitishie tu Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa hivi hali ya utulivu katika mji wetu wa Tunduma ni kubwa. Polisi, watu wa vyombo vya ulinzi na usalama wanafanya kazi nzuri sana katika mji wetu, wanaendelea na patrol kuhakikisha wananchi wanafanya biashara bila kubuguziwa. Jinsi Rais alivyosema, tumejipanga kama nchi, na sisi kama mkoa wa Songwe na halmashauri ya mji wa Tunduma tumejipanga kulinda raia na mali zao ili kuhakikisha fujo haitokei, lakini tutaendelea kufanya patrol ili kuhakikisha mji huu wa kibiashara na lango kuu la SADC halipatwi na madhara kama yale yaliyojitokeza. Kwa hiyo tumeona niyaseme hayo machache, na mengine yote yaliyobakia yako ndani ya uwezo wetu. Mimi mkuu wa wilaya, mkurugenzi, baraza la madiwani chini ya mwenyekiti wetu, haya mengine yako ndani ya halmashauri. Bahati nzuri sana tunakusanya mapato mengi, na kwa sababu tunakusanya, maana yake tutahakikisha kila shilingi moja iliyokusanywa inafanya kazi iliyokusudiwa. Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakukaribisha tena Tunduma. Asante sana.